Kundi la wanamgambo wa Hamas limesema limeyakataa masharti mapya ya Israel kuhusu mazungumzo ya usitishaji mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Tangazo hilo la Hamas limezidisha mashaka juu ya mustakabali wa kupatikana muafaka katika juhudi za karibuni zinazoungwa mkono na Marekani za kumaliza vita vya miezi 10. Hata hivyo, mshauri wa usalama wa taifa Ikulu ya White House amesema kwamba Marekani bado inahangaikia kufikiwa kwa makubaliano hayo licha ya mashambulizi ya Jumamosi kati ya Hizbullah na Israel. Wakati huo huo, idadi ya vifo vya Palestina vinavyotokana na mashambulizi yanayoendelea ya Israel kwenye ukanda wa Gaza vimefikia 40,405 kulingana na mamlaka ya afya ya Gaza. Kwengineko, jeshi la Israel limesema chanjo ya polio zitatolewa huko Gaza kwa zaidi ya watu milioni 1 baada ya kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kuthibitishwa katika eneo hilo katika kipindi cha robo karne. Haikuwekwa wazi jinsi zaidi ya chanjo 25,000 zitasambazwa huko Gaza ambako mapigano na mzozo unaoendelea ulikwamisha juhudi za kutoa misaada ya kibinadamu wakati wa vita vya zaidi ya miezi 10. Makundi ya misaada yamepanga kuwachanja zaidi ya watoto 600,000 wenye umri ulio chini ya miaka 10 na wanaomba vita visitishwe kwa haraka ili kutoa chanjo nyingi. Shirika la Afya Duniani WHO na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF yamesema sitisho la mapigano kwa angalau siku 7 linahitajika. Umoja wa Mataifa una lengo la kutoa dozi milioni 1.6 za chanjo ya polio ndani ya Gaza ambako maelfu ya Palestina waliohamishwa kwenye makazi yao wanasongamana ndani ya kambi za mahema ambazo hazina maji safi. Habari za kimataifa. Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.